Mnamo tarehe 29 mwezi Novemba 2018 huko katika maeneo ya Ubungo Ufi, kupitia kikosi kazi maalum cha kupambana na ujambazi kanda maalum ya Dar es Salaam kilifanikiwa kuwaua majambazi 6 na kukamata silaha hizo nilizozitaja, lakini walianza kwa moja aina ya AK47, risasi 11, kitambulisho chenye namba ya OP 0216 239 kilichosomeka kwa jina la Tofili Manikariza. Yeye huyu ni mkazi wa Rukana Rugombo nchini Burundi, na kitambulisho pia cha kazi kilicho tumiwa na kikundi cha CNDD FNDD chenye jina la Teofil Manikariza katika majibizano ya risasi. Majambazi hao waliuawa baada ya mtego uliowekwa na askari kufuatia taarifa zilizopatikana kwamba wahusika hawa walikuwa wamejipanga kuja kufanya uhalifu mkubwa wa kuvamia benki za hapa mjini katikati kwa ajili ya kufanya uporaji mkubwa. Baada ya taarifa hizo tulipata taarifa pia kwamba kuna wahalifu wazoefu ambao wengine ni waajiriwa wa kule Burundi ambao wana mafunzo kama huyu niliyemtaja Wile Irakozes ambaye yeye ni komando na raia wa Burundi. Lakini pia kuna Jini Magisha naye ni raia wa Burundi. Lakini pia kuna Mtanzania ambaye anaitwa Omari Nasoro. Hawa walikuwa na bunduki tatu aina ya AK47 kama nilivyozitaja, lakini walikuwa na magazini 8, walikuwa na risasi 217, lakini pia walikuwa na mabomu ya kutupa kwa mkono 8, ambapo walipanga tarehe 29 11 2018 kwenye majira ya saa ya 10:30 alfajiri walipanga kwenda kuvamia na kufanya tukio la kumpora mfanyabiashara aliyekuwa akisafiri kuelekea Morogoro. Mwaka 2012 walivamia pia kituo cha mafuta huko Kagera na kufanya mauaji. Pia walivamia maduka yaliyopo karibu na kituo cha polisi Chato na hivyo kuwashambulia na kukishambulia kituo hicho ili kurahisisha uporaji ambao walifanya na kufanikiwa kuiba zaidi ya milioni 3. Huo ulikuwa ni mwaka 2010. Walivamia mgodi wa Nyamongo na kufanya mauaji ya askari mmoja na kujeruhi wengine. Kwa kifupi, tulikuwa tumeshatangaza kwamba Jeshi la Polisi Kanda Maalum lenye dhamana ya kuhakikisha usalama wa maisha ya watu na mali hatutakuwa tayari kuelekea mwisho wa mwaka. Imezoeleka kwamba mwisho wa mwaka watu wanatafuta fedha kwa njia ambazo ni haramu za kuvunja sheria kwa kuvamia, kuwapora, lakini hata kusababisha mauaji kama matukio haya ambayo wahusika wameshiriki na wamekiri kuyafanya. Jeshi la Polisi limejipanga vizuri. Tuna intelligence nzuri ambayo inafuatilia pale tunapopata taarifa na hatuachi kuchukua hatua pale tunapoona kuna sababu ya kufanya hivyo. Niendelee kuwaonya Watanzania wasiotaka kuishi kwa kufanya kazi, wanaotaka kujipatia kipato kwa njia ambazo ni za kuvunja sheria, hawatakuwa na bahati. Wataishia mikononi mwa polisi na watakaoyapata wasimlaumu yoyote.